Mahali pengi, mpenzi mtazamaji, tumeshuhudia maandamano ya neno la Mungu. Mwanzoni miaka ya nyuma, kanisa liliruhusu maandamano hayo pengine kufanyika kabla ya kutangaza somo la kwanza, kabla ya kusoma somo la kwanza yalifanyika maandamano ya kupeleka neno la Mungu. Maandamano hayo sasa yamesitishwa. Maandamano halali ni yale mwanzoni, kuhani anapofika, iwapo shemasi yuko, ndiye shemasi anayechukua kitabu cha Injili, anakichukua wakati wa maandamano kutoka sakristia, na akishafika altareni anakiweka kitabu cha maandamano juu ya altare. Wakati wa Injili, shemasi atainama kuomba baraka kwa padre na ataenda altareni kukichukua kitabu cha Injili kuandamana nacho pamoja na wale wanao shika chetezo kwenda mahali pa kutangaza Injili. Hayo ndiyo maandamano ambayo sasa yanayotakiwa yafanyike. Yale maandamano ya kuandamana na Injili imewekwa kwenye boti na mtoto mdogo anashika Biblia kupeleka altareni, hayo sasa yamesitishwa, yasifanyike tena. Na bahati mbaya pengine makuhani wanafuata vionjo. Mambo ya liturujia yana utaratibu wake. Tusifuate vionjo, mimi ninapenda hivi, au watawa pengine wakifanya sherehe tunapenda kusindikiza neno la Mungu na kumweka mtoto mchanga kwenye chombo ashike Biblia. Hayo sasa hayapo tena. Tufuate utaratibu ambao unatoka kwenye uongozi wa kanisa, kuandamana na neno na kitabu cha Injili. Iwapo shemasi hayupo, kitabu cha Injili kinaweza kuwekwa tayari juu ya altare, au kuhani mwenyewe anaweza kuandamana na kitabu cha Injili. Akishafika altareni, anapanda moja kwa moja kukiweka kitabu cha Injili juu ya altare. Atashuka ndipo pamoja na watumishi aweze kuinama mbele ya altare na kupiga goti kuelekea ilikowekwa tabernakulo. Ndio utaratibu huo. Lakini kuhani anaweza kukiweka tayari kitabu cha Injili juu ya altare. Vitabu hivi kwa sasa hivi tumeishiwa, lakini tumepeleka ombi vichapwe tena, na kwa uhakika kazi ya kuvichapa vitabu vya Injili imekwisha anza. Baada ya muda wa miezi michache tutakuwa navyo vitabu hivi vya Injili, ili kila parokia, kila taasisi iweze kuwa na kitabu cha Injili. Tumsifu Yesu Kristo.